Biblia inasema siku moja Bwana Yesu alikuwa amepanda na Petro na Yohana na Yakobo juu ya mlima mrefu faraghani. Na wakati wakiwa juu ya mlima, wakati walipotokewa na Musa na Elia, mnakumbuka hiyo habari, si ndio? Waliposhuka kutoka mlimani, Biblia inasema walikuta makutano wanawazongazonga wanafunzi wake. Na akauliza kuna nini? Baba mmoja akatokea akamkimbilia. Akamwambia, nalimleta mwanangu ambaye anateswa sana na kifafa. Mara kinamtupa ndani ya maji, mara ndani ya moto. Nikamleta kwa wanafunzi wako wamponye, lakini wasiweze. Yesu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nitachukuliana nanyi hata lini? Basi alipoona ule mkutano unamzongazonga, akasema, mlete mwanao. Yule mzee akasema, Bwana, ukiweza naomba unisaidie, kwa sababu mwanangu anateswa sana na huyu kifafa. Akasema, unasema ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kama tu unaweza kuamini, inawezekana. Kama tu unaweza kuwa na ujasiri wa kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya jambo hili, jambo hili linawezekana. Akasema, unasema nikiweza? Si swala la mimi kuweza. Mungu wakati wote anaweza. Mungu hakuna la kumshinda, hakuna neno gumu kwake, yote yanawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote yanayowezekana kwake, ili yawezekane na kwetu, lazima tuamini. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Alipoona mkutano unazidi kumzonga pale, akasema mlete mwanao. Haleluya. Na akamwombea yule kijana, kwa kufupisha habari hii, na yule mtoto akafunguliwa. Haleluya. Sasa kwa la msingi kumbe katika swala la uponyaji ni kuamini. Lakini imani tunaitoa wapi? Naomba unisikilize. Siku ya Alhamisi niliwaambia ibada ya kwanza alifunguliwa kijana mmoja aliyekuwa kipofu jicho moja. Wale mliokuwepo mnakumbuka, si ndio? Lakini tuliwaomba kwanza watu waliokwisha ponywa washuhudie, waeleze yale ambayo Mungu amewatendea. Kwa nini tulifanya vile? Kwa sababu ili upokee imani ya kuweza kuponywa lazima usikie. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Ni kusikia. Kwa ukiona unashindwa kukusanya imani ya kupokea muujiza wako, jipeleke mwenyewe mahala ambapo mafundisho yanatolewa na shuhuda zinasimuliwa, upate kusikia mambo ambayo Mungu amewatendea wengine. Wakati unasikia, imani inaumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 24. Mathayo 4 mstari wa 24. Biblia inasema, na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Hapo kuna semicolon. Sasa wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Mathayo anataka tuelewe sababu kwa nini watu walichukua watu wao waliopooza. Miaka hiyo hakuna gari, wakawaweka kwenye machela, wakawaweka mabegani, wakatembea nao Shamu yote. Shamu ni Syria. Hii Syria ambapo leo kuna Vita, kuna mabomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Shamu, Syria nzima. Jesus is good. Aliwaponya Wasiria, aliwasaidia Wasiria katika Shamu yote. Ni watu wachache walikuwa wanajua kwamba Yesu alihudumu kwa Wasiria. Mungu ni pendo. Sababu kwa nini Wasiria wa Shamu walisafiri kumfuata Bwana Yesu, Biblia inasema ni kwa sababu habari za Yesu zilienea kote kote. Habari za uponyaji zilienea kote kote. Walienda kumwambia huyo Yesu, Yesu wa Nazareti, tulimuona hekaluni siku moja, kulikuwa kuna mama mwenye kibiongo miaka 18. Tena siku hiyo wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wanakataa asiponywe kwa sababu ni siku ya Sabato, lakini Yesu akaenda akamgusa mgongoni. Biblia inasema na kibiongo chake kikaondoka, yule mama akaponywa. Hizo habari zikaenda mpaka Syria, zikaenda mpaka Shamu yote. Wakasema really? Akasema ndio, na sio huyo tu. Kulikuwa kuna mama mwingine alikuwa anatokwa na damu muda miaka 12. Huyo mama, si unajua kawaida ya wale Wayahudi, watu wanaotokwa na damu wanawatenga, wanawaita ni najisi, tena hawaruhusu kuchangamana na watu wengine. Lakini huyu mama aliposikia habari za Yesu, kwamba Yesu ni mponyaji, kwamba Yesu anafungua, kwamba Yesu anawasaidia watu, huyu mama akasema nafsini mwake ya kwamba ninajua kwa shuhuda nilizozisikia, ninajua nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona, nitapona. Sio pengine nitapona, hapana, nitapona. Sio labda nitapona, hapana, nitapona. Ni hakika nitapona, ni hakika nitapokea. Sema amen. Wakasema kukatokea nini kwa huyo mama? Sasa yule mama alipogusa pindo la vazi lake akasikia mwilini mwake ya kwamba msiba wake umekoma, huyo naye akaponywa. Hizo habari zikaenda mpaka Syria, zikaenda mpaka Shamu. Oh, haleluya! Wasiria wakasema tunangoja nini? Tunasubiri nini? Tuna watu wenye kupoza, tuna vipofu hapa, tuna viwete hapa, tuna mabubu hapa, kuna wenye mapepo hapa, majini yanatusumbua hapa. Twendeni wote kwa Yesu wa Nazareti, Yesu mtenda miujiza. Sema amen. Haleluya. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Biblia ikisema wote, manake ni wote. Manake Syria haikubaki na mgonjwa. Wakaenda na wagonjwa wao, wakaenda na watu wao. Sema amen. Watu kutoka Shamu, watu kutoka Syria walifunga safari wakamfuata Yesu wa Nazareti, wakaenda mpaka kwake, wakasema tumesikia habari zako. Kwa hiyo ndio maana tumeleta msururu wa wagonjwa, ndio maana tumeleta viwete wetu, tumeleta waliopoza wetu, tumeleta wenye mapepo wote wa Syria. Bwana utusaidie. Sema amen. Na Yesu ni mzuri. Maradhi mbalimbali na mateso. Watu wa Mungu, kuna mateso mengine hayana majina, yanaitwa tu mateso. Haleluya. Mateso. Watu wanakosa usingizi, magonjwa mengine hayana majina. Watu wanaoweseka weseka, magonjwa mengine hayaeleweki. Watu wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu. Oh. Kuna mateso ya aina mbali, maradhi na mateso ya kila namna. Wasiria wakabeba watu wao, wakasema twende kwa Yesu.